Video moja na TikTok.
Alina ka vidiyo kabadde alaba ku TikTok.
Garçon mmoja
Omuvubuka ng'agamba, nagamba bw'oyingira mu church,
anasema ukiingia mkanisa na wakati unaingia mbele kanisa unaonaka ni kiongozi wa kanisa tu njoo anahubiriaka kila siku yeye tu.
oyingira mu church, olaba mukulembeze yekka nga yabulira buli lunaku.
Anasema ujiulize.
Olina okwebuuza,
Ndiyo, anasema ujiulize, sababu madhabahu hii ambayo tuko tunasimamia hapa, madhabahu iko tu ya mwenye kanisa ama yeye pasteur mkubwa.
ojja kuteekako omuteekeko akabuza, kubanga wano we tuyimirira si ya muwolesa oba senior pastor yekka.
Sasa unakutaka bale ba pasteur wengine benye biko na manguvu zao habatakaki mwingine mhubiri apande kwa madhabahu hiyo, sababu labda mwingine mhubiri akipanda kwa madhabahu ile anaweza vunja nguvu yake.
Ayagala bapasita balala abalina amaanyi gabwe, tebayagala mubulizi omulala asuule okubulira, kubanga omulala walinnya katuti ayinza okujja n'amenya n'amumalamu amaanyi.
Ndio maana mimi nasema asante kwa Mungu na asante pia kwa baraza kunipatia na fursa
Y'ensonga lwaki tugamba Mukama aweebwe ekitiibwa ne bbalaza oba akakiiko otuwa amaanyi okuyimirira olwaleero watali kulwawo.
ya kusimama mchana wa leo bila kukawia. Nitakusii wewe mwenyewe uko na Biblia yako, chukua Biblia yako.
Nkusaba gw'ayina Bayibuli, kwata Bayibuli, ayina notebook w'owandika, kwata kitabo kyo
Wewe mwenyewe uko na agenda ya kuandikia, chukua pia peni yako na agenda yako ili tuanze ibada yetu.
naye naawe w'owandika tutandike saavisi yaffe.
Hivi mnena ama msomaji, ndakusi leo vraiment tutasoma mingi sana leo.
Atusomera, tujja kusoma ebitabo bingi leero.
Utusomee kwanza Samueli wa kwanza
Tuli mu Samwiri yasooka 17,
17. Tutaanzia kumoja mpaka 7.
tandikira ku emu paka 7.
Wakati utafika pale ku 7 unasote.
Bw'otuuka ku 7 obuuka
Unaenda ku 38 unaishia ku 47.
n'ogenda kwa 38 paka 47.
Nimesema Samueli wa kwanza 17.
Samwiri yasooka 17, emu paka 5, n'obuuka 38 paka 47.
Tutaanza 1 mpaka 7, tunaruka 38 mpaka 47. Karibu kwa msomaji. Samueli wa kwanza 17, 1 mpaka 7, unaruka 38 mpaka 47.
Oba tofunye
Habari ambayo mtumishi ametusomea
ebatusomedde wano
iko habari ya wana wa Israeli na taifa ambao wameita wa Filistini.
mawulire g'abaana ba Isirayiri, ggwanga abayita Abafirisuuti.
Hii habari tumeijua sana, tumeshakasikia sana, lakini labda leo tunairudia tena ndani ya onyo ingine.
Mawulire gano tugamanyi nnyo, twasoma ne tusoma ne tuwulira. Olusango olwaleero tulinawo ekirala kye tugenda okusoma.
Andika kwanza kichwa ya neno yetu.
Sooka owandiike omutwe gw'ekigambo olwaleero.
Kichwa ya neno yetu inasema siri ya ujasiri wa David.
Omutwe gugamba ekyama ekiri mu buvumu bwa David.
Siri ya ujasiri wa Daudi.
Ekyama eky'obuvumu bwa David oba ekiri mu buvumu bwa David.
Yes. Kama vile nilikuwa naongea, habari ambayo mtumishi ametusomea iko habari ya wana wa Israeli na hiyo taifa ambayo wameita wa Filistini.
Nga bwe twagambye twogedde, watusomye wano abaana ba Israel ne ggwanga gye bayita Bafirisuuti.
Muda huyu ilikuwa chini ya uongozi wa huyu mfalme Saul.
Waneeno nga bali wansi w'obukulembeze bwa Saul nga king, yali akulembera Israel mu budde oba ebiseera ebyo.
Ndio alikuwa ameongoza Israeli kwa wakati huyo. Sasa Biblia ambayo mtumishi ametusomea iko na tushuhudia ya kwamba, sababu wewe utasoma yote kunyumba tangu ile mwanzo mpaka mwisho wake utaelewa hadithi.
Bayibuli we tusomye Samwiri esooka 17 eweeyo obujulizi, kubanga gw'ojja kusoma byonna waka otandikeemu omale
Kwa wakati huyo
ebiseera ebyo.
hiyo taifa ambayo wameita wa Filistini wakasimamia ama kuvamia taifa ya Israeli.
Ggwanga abayitibwa Abafirisuuti ne bayimirira ne balumba Isirayiri.
Kulikuwa huyo mtu huko Filistini ambaye alikuwa ameitwa Goliath.
Waliwo Omufirisuuti gwe bayitanga Goliath.
Biblia inasema huyo bwana
Bayibuli egamba omusajja oyo
alisumbua sana Israeli.
yatawanya nnyo Isirayiri.
Sababu huyu Goliathi, Biblia inashuhudia kwamba mumamezile ambayo mtumishi yuko anasoma pale, banasema alikuwa mwe burefu ya 3 metres.
Oyo Goliath, Bayibuli ewayo obujulizi. Ebipimo bye tusoma wano, yali apima mita 3 oba futi kumpi 10 obwavu.
Haleluya. Mimi naweza kuwa 1 metre 80.
Ayinza okubeera ng'ali mu mita emu 8, naye nga oliye abadde 3 mita.
Sasa ule Goliath alikuwa 3 metres ya burefu. Ni kusema akisimama labda anaweza fika kwa hiyo.
Kwegamba wayimirira osanga ng'asobola okukwata ku eyo faani.
Yeah, it is possible anaweza fika kwa hiyo fan.
Eyo faani gy'olengera eyo obwavu bwabadde nabwo ng'asobola okugikwatako.
Njoo burefu ambao ule mtu alikuwa ndani yake. Sasa kwa hiyo umati ama ukubwa ambao Mungu alimpatia ya mwili,
Kati obunene bwabadde nabwo obwa body gy'alina n'atiisa nnyo Isirayiri.
akasumbua Israeli sana. Israeli ilikuwa ionge yake tena.
Isirayiri nga tabasobola okwogera.
Biblia inasema alikuwa alifikaka kipindi mwa huyu Goliath
Bayibuli egamba yatuuka ekiseera n'amala nnaku 40 ng'avuuma, ng'atawanya Isirayiri.
alifanya 40 jours Na iko anatukana, iko na anakosesha amani Israeli. Biblia inasema kwamba Israeli balikuwa wanaogopa sana.
Bayibuli egamba Isirayiri abantu nga bamutya, bamuwulira oba okulaba Goliath ne bawulira okufa.
Bakimuona ama bakisikia huyu Goliath banasikia boga sana. Lakini mimi najiuliza, lakini taifa mzima kama vile Israeli, mtu mmoja sawa ule Goliath.
Yeebuuza, ggwanga nga Isirayiri, omuntu omu nga Goliath,
Lakini kwa ukweli hata na sisi tuko hapa sasa hii, kama tukiona mtu ana namna hiyo, siwe kama inaweza kuwa namna gani?
ey'amazima naffe bali wano olwaleero bwe tulaba omuntu alinga oyo, simanyi, kubanga Bayibuli egamba ebyambalo byokka,
Sababu Biblia yako inasema hiyo ile mavazi yake tu ilikuwa kuna pesa presque quelque chose comme 50 kilogrammes
omuntu ayambala ebyambalo ebiweeyinga kilo nga 50 okwambala kwokka,
vya kuvala tu. Nikibeba uzito ya mtoto wangu Jano hapo,
njo okusitula zano.
siwe kama ananeza 50 kilo. Sasa mavazi ya Goliath peke yake ilikuwa kuna pesa presque uzito ya Jano.
Egamba ebyambalo bya Goliath byali nga bizitowa ekiso.
Alikuwa na hiyo épée yake. Biblia inasema ilikuwa na pesa quelque chose comme 8 kilogrammes.
Bayibuli egamba eweyinga nkumbi biro nga 8.
Mimi naona kama dada yangu Esther pale tukimwambia nyangule tu kisu ya 8 kilogrammes, sio kama anaweza weza.
Sister bagamba kilo 8 oba 10 lita ey'amazzi osanga nga exercise.
Sasa hii ama hii nature ya huyu mtu
Nti oyo omuntu oyo obutonde bwe ye n'abeera ng'atiisa Isirayiri.
ilituma Israeli kaogopa sana. Lakini ndani ya neno mtumishi ametusomea, Biblia inasema kama kukachomoka mtu mmoja ambaye jina lake Dawidi.
Naye mu kigambo we tusomye ne wavaayo omuntu omu bayita David.
Dawidi anamwambia mfalme Saul,
Dawudi n'amugamba Saul, nje gw'olaba ndi mweteefuteefu okulwana n'oyo muntu.
mie niko tayari kupigana na huyo mtu. Imagine nchi mzima inaogopa huyu Goliath.
Can you imagine? Eggwanga yonna oba ggwanga yonna ng'emutya David.
Huyu Dawidi mtu tunaongea hapa ni jeune garçon mwenye anaongea ile saa.
We twogera wano omuvubuka omwana muto
Bon, habakutupréciser miaka yake mu Biblia.
tebaatubulira emyaka gye,
Lakini banasema anaweza kuwa alikuwa possiblement mu miaka 15.
naye yalinga 15, 17.
Na taille yake ile wakati inaweza kuwa ilikuwa 1m50 ama 1m60.
Mu ebyo biseera nga mumpi, ng'osanga yali ku mita ng'emu, kwegamba ate mumpi Papa John.
Ni kusema wa mfupi kwangu mie. Anamwambia mfalme Saulo, mie nitafanya nini?
Nagamba kabaka Saul, nje gw'olaba nje omuntu oyo ngenda mufesinga.
Nitapambana na huyu Goliath. Sasa ndio maana nilisema kichwa yetu inasema siri ya ujasiri ya Dawidi.
Yensonga lwaki yatugambye omutwe gugamba ekyama ekiri mu buvumu oba amaanyi ge.
Mimi najiuliza huyu Dawidi courage gani
Yeebuuza amaanyi ki, courage ki, amaanyi obuvumu ki
ama ubidii gani ambayo inatuma afanye nini? Aongee hiki kitu.
oba muleetera okwogera ekintu ekyo eri kabaka.
Batu yote biko naacha njia.
Abantu bonna badduka, bawulira Goliath agenda kuyita Makindye, abantu bonna nga bavaayo.
Bakisikia Goliath atapita Makindye, batu yote batakimbia. Daudi amesema mimi nitapambana na huyu Goliath.
David n'agamba nti nze njalwanagana naye.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Hiyo bitu kama na hii inashangazaka hata na dunia.
Bintu ng'ebyo byewunyisa.
Sasa tuko naenda jifunza ujasiri ama siri gani ambayo ilikuwa ndani ya huyu Dawidi ya kumpa ujasiri kama na hiyo.
Kati tugenda okusoma amaanyi oba ekyama kyayina oba ekyama ky'amaanyi ga David.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Aleluya.
Parce que mimi nakumbuka fasi moja hivi mu Biblia humo.
Ajjukira ekifo
Pale kuma Matendo ya Mitume pale ku 13:22.
Ebikolwa by'Abatume 13:22, Katonda
Ambao Mungu yuko anasema nini? Anasema huyu Dawidi, l'homme selon mon cœur.
yagamba ono David omuntu nga mutima gwange.
Haleluya. Sasa sijue wakati Mungu anakuwa anafikia kuongea mwanadamu hivi,
Etamanyi Katonda n'atuuka okugamba nino omuntu afaanana omutima gwange, kwegamba ayina ebintu ebiri special ku ye, Katonda n'amwogerako.
ni kusema huyu mtu iko na maparticularité yake ambayo inatuma Mungu aongee juu yake hivi. Ni kusema quelque part huyu Dawidi kuna kitu ambacho alikuwa anampatia kiburi hii.
Kwegamba osanga ono David waliwo ebadde ebimuwa emputu, kubanga ono Katonda we
Sababu hapa huyu Mungu wake aishaongea kwamba anasema l'homme selon mon cœur, ama mwanaume ama mtu sawa roho yangu.
agambye, ayogedde n'agamba omuntu alinga omutima gwange, omusajja afaanana omutima gwa Katonda.
Nafikiria inampa Dawidi kiburi.
Ekyo kyamuwa embutu oba amalala.
Haleluya. Sasa kitu kia kwanza ama siri ya kwanza
Ekisooka oba ekyama ekisooka kye twotandikirako oba kye tusookerako, ekyamuwa amalala,
ambayo tutaanzia hapo, enye tunakia kuta kwamba ilikuwa inampatia huyu Dawidi kiburi. Kitu kia kwanza ni kwamba Dawidi alikuwa mtu mwenye anapenda Mungu sana.
David yali omuntu nga yagala nnyo Katonda.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Dawidi alikuwa mtu ambaye anapenda Mungu sana.
David yali omuntu ayagala nnyo Katonda,
Sababu watu wa mingi wanaandikiwa Biblia.
kubanga abantu abasinga bali mu Bayibuli.
Wakati unasikia makomantere zabo
Owulira comments zaabwe,
na ukisikia komantere ya Dawidi, au utakuta kuko utofauti.
n'owulira ne comments ezikwatagana ne David, ojja kusanga waliwo njawulo.
Huyu Dawidi huyu ambaye tuko tunaongelea, iko mtu mwenye anatapa Mungu sana ndani ya makomantere yake.
David gwe twogerako omuntu awaana nnyo Katonda mu comments ze, oluvannyuma Katonda naye n'amuwaana.
Na nyuma yake Mungu naye anamtapa sana. Batumishi ama banabii biko mingi mu Biblia.
Abannabbi bangi mu Bayibuli,
Lakini namuna huyu Dawidi iko na témoigner Mungu, na namna Mungu iko na témoigner Dawidi iko kitofauti.
naye engeri awayo obujulizi bwa Katonda, naye Katonda nga bwe yawayo obujulizi bwa David ebintu by'enjawulo,
Tunasema kwamba ama siri ya kwanza ambayo ilikuwa anampatia Dawidi ujasiri ni kusema kwamba Dawidi alikuwa anapenda Mungu sana.
n'ozuula nini ekyama kisooka ekyamuwanga amanyi oba ekyamuwa amanyi, oli yali ayagala Katonda ennyo.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sasa unaona kwenye shida iko wanadamu tunafikiriaka kwamba
Olaba bali obuzibu, abantu tulowooza
wakati yenye unapenda Mungu nyuma yake Mungu atakupenda.
oyagala Katonda, Katonda ye ajja kwagala.
Kenye tunabidi kuelewa kwanza ni nini?
Kye tulina okutegeera kusooka,
Mungu sie bote wenye tuko hapa, Mungu alitupendaka wa kwanza.
ffenna abali wano Katonda yatwagala yasooka, eri mu Bayibuli.
Si vile sinaandikiwa Biblia. Parce que Dieu a tant aimé le monde.
Ye kubanga Katonda yayagala ensi.
Ni kusema mwenye alikupendaka wa kwanza ni nani kwanza?
Yokaana 3:16.
Ni Mungu. Sasa mie na weye au retour yenye tunabidi kufanya na sie kufanya nini?
Kati nze naawe naffe kye tulina okukola,
Kumpenda Mungu.
tulina omwagala Katonda oyo.
Usingoe Mungu akwambie kama mimi nakupendaka njoo na wewe uanze mpenda.
Tolinda Katonda akugambe nino akwagala, naawe otandike oba oyagale Katonda, kubanga weewazaalibwa manya nino Katonda yakwagala.
Hapana. Jua kama vile ulizaliwaka tu ushakapendewa na Mungu zamani sana. Yenye na sasa na wewe nakungoa ufanye, na wewe penda ule Mungu tu.
Nawe ky'olina okukola, olina okwagala Katonda.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Eh bwana, kuna siri kubwa ndani ya kupenda Mungu.
Waliwo ekyama mu kwagala Katonda, mulimu ekyama ekinene.
Kuna siri kubwa sana. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sasa huyu Dawidi alipenda Mungu mpaka mfolinyo utaweza kuita.
Kati David n'ayoyagala Katonda obulalu oba nga omulalu.
Haleluya.
Haleluya.
Papa, tusomee kwanza Psalm 22:1 yake.
Tujja kusoma Zaburi 22,
Psalm 122 voulais-je dire. Psalm 122.
122
Lakini ningeswete tusomee Kiswahili. Anglais iko natupita kabisa.
emu.
Papa David. Hauna Biblia Swahili leo tusomee. Anglais iko natupita.
Nga noonya nange nga bwe nsoma. I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord.
Aha.
And now here we are, standing inside your gates, O Jerusalem. Jerusalem is a well-built city. It seamless, yes, it's saying that its seamless walls cannot be breached. All the tribes of Israel, the Lord's people, make.
Mimi nawaza ile ya kwanza ile ndio tulikuwa na lazima.
Yes.
Ile Psalm 122 premier verset yake.
I was glad when they said to me, let's go to the house of the Lord.
Daudi anasema nini?
Anasema Daudi,
Kila mara balikuwa wakimwambia habari ya kwenda kunyumba ya Mungu, Daudi anasema kwamba alikuwa anafanya nini?
buli kaseera bamugamba nga ogenda mu nnyumba ya Katonda, yali agamba ki?
Alikuwa anajisikia furaha sana.
Yali awulira ssanyu.
Donc bakimwambia tu kama tuko na ibada kesho, Daudi anaanza furahi deja.
Bwe bamugamba tulina service enkya, ye n'atandika okukola ki? Okusanyuka.
Ni kusema huyu Daudi yeye kuwa en contact na Mungu kwake ilikuwa priorite.
Kwegamba David obeera contact ne Katonda, ye ebadde priority.
Sasa yenyewe iko shida si ya Bakristo ba leo.
Tiffe abalokole olwaleero tulabe, olaba obutebe nga bwe buli, weebuuza abantu baliwa?
Tuangalie tu. Unaona vile biti iko wazi hivi kitu tunaongea sai. Unajiuliza batu biko wapi sai? Kwa ukweli
Mazima
tuko na bengine tunakuyaka hapa.
abalala tujja wano,
Tuko tu, donc by force.
it's like baatuforcinga.
Eske tunaweza kujaribu kuwa kama Dawidi?
Simanyi watusobola ogezaako nga David.
Bakwambie tu kwamba tunazoea kuwa hapa na ibada siku ya tatu, siku ya tano na siku ya Mungu.
Bakugamba tubeera wano ku Lwokusatu, Friday ne Sunday.
Okay, hivi tu dimanche ba improviser. Basema hapa sasa vile Papa Paulo anatiaka communiquer.
Nga bwe baayogera wano eno, bagamba ku Mande tujja kubeera ne service.
Eh bwana, lundi tuko na ibada. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ukwe sawa vile huyu Dawidi.
Webeera nga David, bwe bamugamba nino tugenda mu nnyumba ya Katonda, yawuliranga ssanyu.
Bakimwambia tu habari ya kwenda kunyumba ya Mungu, Daudi alikuwa anafanya nini? Anasikia furaha. Alo, ile njoo kusema kama Dawidi iko mtu mwenye alikuwa anapenda Mungu sana.
Kitegeeza David muntu yali ayagala nnyo Katonda.
Donc à chaque fois bakimwelezea habari tu ya contact ama ya programme ya kukutana na Mungu, Dawidi furaha imeanza kwake.
Buli bamugamba nino tugenda, bamuwa program ogenda eri Katonda oba mu nnyumba ya Katonda, ssanyu etandikira awo.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kama sie bote tukiambukiziwa ile furaha,
Singa ffenna ne tufuna ssanyu ya David, kintu kirungi nnyo.
mimi nawaza itakuwa kitu kizuri sana. Betsaida tugeuke.
Bethsaida tulina okukyuka.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Betsaida tugeuke.
Abantu tukyuke,
Sababu mengi hapa na marezo ziko za mengi.
kubanga abasinga abantu baleeta ensonga oba
Na cha kushangaza,
reasons.
unakutaka mtu anaweza bakia kunyumba na kuna sababu ya kubakia kunyumba, akwenda mkazi, lakini sababu amesikia tu kama ni udhaifu, anabakia tu kunyumba.
Omuntu asigala ne waka nga tewali ensonga yonna emuleetera osigala waka. Teyagenze okukola, naye kubanga just awulira obunafu n'asigala waka.
Sasa unabakia kunyumba, kenye kitapitikana huko benjako batakifaidia, wewe unakipitana, tutaendelea namna gani?
Kati bw'osigala waka, ebiyita wano abalala bajja kufuna, weenobeera nga tolina ky'ofunye. Onaakulaakulana otya?
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Utusomee pia Psalm 84. Daudi kwa anaongea ndani ya ile Psalm, anasema selo yeye Daudi anaweza sikia furaha sana kupitisha siku hii moja
Ayogera mu Zabbuli David n'agamba okusinziira ku ye David awulira ssanyu olunaku lumu mu nnyumba ya Katonda, mu nnyumba ya Katonda, mu kifo ky'okumala nnaku 1000 outside of God.
ndani ya nyumba ya Mungu kuliko apitishe siku 1000 nje ya Bwana. Tunarudia pale kwenye tulisema kwamba Daudi ni mtu wa kupenda Mungu sana.
David omuntu ayagala Katonda nnyo.
Donc selo David yeye
Okusinziira ku David,
kasiku kake kamoya tu mbele ya Mungu inashinda kupitisha mila
olunaku lumu mu maaso ga Katonda okusinga myaka 1000 mabega oba outside of God.
nje ya Mungu. Est-ce que combien de fois où David vraiment ndani ya malangaji zake
Kati David mu njogera ye tulaba David
tuko tunarealizea kwamba Daudi en tout cas iko mtu mwenye parmi batumishi ama banabii benye biko mu Biblia.
abannabbi oba abaweereza bali mu Bayibuli,
Mie niko na mklase David mu première position kubatumishi ama banabii benye balipendaka Mungu.
ye ateeka David ku position esooka, oba abannabbi abayagala Katonda eri verse
Sababu hii témoignage niko naongea hapa, Mungu iko anaiconfirme,
yes, Katonda awayo obujulizi,
anajipermettre kumuita l'homme selon mon cœur, sababu aliona roho ya Daudi namna alikuwa anampenda sana.
ayogera omuntu ayina omuleka mutima gwange, engeri gy'abadde amwagala nnyo.
Sababu unajua Mungu ndio Biblia inasema Mungu ndio anatazamaka, anasondeaka.
Katonda alaba mutima.
Si vile? Mimi naona naweza kuona nje hapa tu, mimi roho yako mimi sitaiona.
Yes, tuyinza okulaba outside, naye omutima gwe Katonda tagulaba.
Lakini sababu Mungu ndio anaona roho, Mungu alionaka roho ya Daudi na anasema huyu Daudi iko mtu selo roho yangu.
Naye kubanga Katonda yalaba omutima, yalaba omutima gwa David, n'agamba ono David omuntu nga mutima gwange 11 ewange eri 10.
Haleluya. Alo, kenye nilikuwa nataka na mimi nikusisimue ndani yako, ama na wewe ujifanyie kama siri ambayo ilipatia huyu Daudi ujasiri.
Kati ye abadde eyagala kwogera naawe okumanya nini ekyama ekyamuwa obuvumu David.
Ndugu mpendwa, tumpende Mungu.
Tulina okwagala Katonda.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sababu kama tukimpenda na sie kama vile Daudi huyu,
Kubanga bwe twagala Katonda nga bwe nga David,
inawezekana hiyo hiyo langaji ama ile masema aliongelea Daudi, anaweza kuiongelea kwa ajili ya Papa Theo, anaweza ongelea kwa ajili ya Mama Esther, anaweza ongelea kwa ajili yangu.
kisoboka Katonda yagamba David ayinza okwogerera oba nayogera ku lwa Papa Teo oba Mama Eseza oba nje, nayogera gwe bulamu bwe Katonda omu.
Si ni Mungu ule ule tu, ashakabadilika. Na kama aliapreciate Daudi, c'est possible ya kuapreciate na wewe.
Kubanga yaappreciatinga David, it's possible naawe Katonda asobole okuappreciatinga.
Eti tunaweza muongezea Papa Jesus Kalove. Haleluya.
Simanyi oba tusobola omwongera omukwano oba okwagala Katonda.
Nilikuwa nauliza ndio mimi najua tukiangalia maroho ya watu hapa,
Bwe tutunuulira mitima gy'abantu,
sema tunampatia ka 20%. Si vile?
osanga omuntu n'omuwa percentage 20.
Lakini ombi yangu tunaweza muongezea ingine kidogo, eh?
Naye Katonda tumuwe, tumwongere okumwagala, tweyongere okwagala Katonda.
Da Esther. Da Esther. Mimi najua Christian ndio yuko pale.
Nze omwana wo yali mutima gwo, abaana bo bali mutima gwo.
Mimi najua Ishara ndio yuko pale. Est-ce que unaweza tosha kwanza Christian?
Simanyi osobola okuggyawo omwana Yesu tumuteeke mu kifo ekisooka, kati oluvannyuma ogenda okujja wano.
Umtie Yesu pale ku première position. Kisha nyuma yake utakuya hapo. Haleluya. Mama Maria, Nzemanyi Joshua aliku first place.
Haleluya.
Unaweza mtosha Joshua mtie kwanza Yesu pale.
Simanyi osobola okuggyawo oyo omwana gw'eyagala nnyo, oluvannyuma olabe kati ekinagenda mu maaso.
Kisha baada yake uangalie kenye kitaendelea. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ombi langu ni kwamba tumuongezee Papa Yesu kalove kengine.
Okusaba kwe Yesu tumwagale, kintu kirungi nnyo.
Itakuwa kitu kizuri sana. Siri ya pili ya ujasiri ya Daudi
Kyama ekyokubiri, obuvumu bwa David kiri ndino David
ni kwamba Daudi alikuwa mtu mwenye aliaminia Mungu a 100%.
yakkiriza Katonda 100%,
Alimutrust Yesu a 100%.
n'atulasinga Yesu 100%.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sasa sikia kwa nini mimi nasema vile.
Kati wuliriza lwaki ŋŋambye oba njogedde.
Biblia inasema kwamba ilifikia sasa ile siku bata Dawidi na Goliath
Bayibuli egamba yatuuka olunaku oba olunaku lwatuuka David ne Goliath.
batapambana sasa. Pale mu 45 pale pale kuile 1 Samuel 17:45.
Ogenda 45 tuli mu Samwiri yasooka 17.
Biblia inasema kwamba Goliath akasogea mbele ya Dawidi.
Goliath n'asembera
Akavala ile nguo yake nilisema iko na peze kama ni 60 kilo.
n'ayambala ebyambalo bye bagamba birina ebiro nga makumi.
Akakamata hiyo mkuki wake ambayo ilikuwa na peze presque 6 kilo,
Nakwata effumu ebadde erina almost 6 kilogram n'ajja eri David.
akakuia Dawidi. Sasa comme d'habitude batoto ba Israeli bakwa kwanza bakwa banangoya hata Daudi asogee.
Nga bulijjo abaana ba Isirayiri tebalinda, bwe bawulira Goliath ng'ali wala nga badduse dda.
Bakimusikia hata kwa mbali kule baisha vichama deja. Sasa ile siku Goliath akasogea.
Kati olunaku olwo Goliath n'asembera, n'asembera eri David.
Akasogelea Daudi. Kwanza Daudi yuko anamwangalia undirea muone hata.
David amulaba
Haleluya.
nga tatidde.
Kwenye arme mzima iko nakimbia.
Awali amagye gonna baaduka.
Ka jeune garçon ka Kenza
Akaana akato ka myaka 15 ne kayimirira ne kafeesinga Goliath.
kakasimama hivi face to face. Anamwambia Goliath, anasema unanikuia na arme yako,
Nagamba Goliath, gamba gw'oze n'ebyokulwanisa, ffumu, ebiso, naye nze
unanikuia na mkuki yako. Haleluya. Lakini mie nakukuia na jina la nani?
ngenda kujjira ndi wano lwa linnya lya Katonda.
Na jina la Mungu. Haleluya. Sababu kule mwanzo kwenye mtumishi alitusomea, Biblia inasema kwamba mfalme Saul, wakati Daudi anamwambia kama mimi nitaenda pigana na Goliath,
Kubanga we twasomye Bayibuli egamba Saul, David bwe yamugamba nino ngenda lwana ne Goliath, n'akwata ebyambalo bye by'okulwana n'amwambaza David.
akatosha ile nguo yake ya vita akavalisha Daudi. Sasa nikapetika kidogo bwana, anatanyangula mguu hivi.
Ati mwana nga tasobola yadde, ng'ayagala kusitula kigere.
Daudi anasema bwana, vinanishindikana.
David n'agamba banaye sisobola.
Daudi anamwambia mfalme, beba byako.
N'agamba kabaka, kwata ebibyo.
Sababu ndani ya akili ya Saulo alikuwa anawaza vita ambayo Daudi alikuwa anapigana iko vita ya kimwili.
Kubanga amagezi ga Sawulo abadde amanyi olutalo lwagenda okulwana, olutalo lwa mubiri.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Daudi hakuona Goliathi mkimwili.
Naye David teyalaba Goliath mu mubiri, yamulabira mu mwoyo.
Daudi alimuona Goliathi mkiroho. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sasa Saulo na wana wa Israeli balikuwa biko naona Goliathi mkimwili.
Ate Saul abaana ba Isirayiri baali bamulaba mu mubiri, ng'alaba body ye mita 3, naye mu mwoyo David yamulaba ng'akaana kato.
Biko naona kile kimase kimwili, lakini kiroho Daudi yuko anamuona hivi. Daudi anamwambia mfalme, acha hivi vyako.
David n'amugamba ebyo bireke.
Na njoo anamwambia sasa, Daudi anamwambia ule Goliath, asa unanikuya na vile vimaarmire yako.
Ati n'agamba kati Goliath, oze ng'olina ebintu byo eby'omubiri ebyaganye eri Saul, n'agamba bisigaze.
Si ndio ina alikatala kule kwa Saulo. Anamwambia bakia na vyako. Alo, njoo bene Goliath anamkuya navyo.
Kati ebyo Goliath byajja nabyo, n'atandika omumalamu amaanyi.
Anamdekuraje sasa, anamwambia unanikuya na epe yako.
Nagamba oze ng'olina ebiso, olina engabo, nze golaba nze nzize wano eno nga nina erinnya lya Katonda.
Unanikuya na ile ngabo yako. Lakini mie nakukuya na jina la nani? Na jina la Mungu. Sasa ndani ya akili ya Daudi, Daudi alijua kwamba Mungu iko mkubwa kuliko ile armiri ya Goliath.
Kati magezi ga David oba birowoozo bye, yamanya Katonda munene okusinga oyo Goliath.
Daudi alijua kwamba Mungu iko na uwezo sana kuliko uwezo ambao ilikuwa ndani ya Goliath.
David namanya Katonda alina obuyinza nnyo obusinga obuyinza obuli mu David.
Sasa Daudi akasema, leo ni jambrie.
David nagamba mu kifo ky'okwesumbuwa weetawanya okusitula bintu bindeetera okubeera nga nzitowa, kantwale ebyokulwanisa ebyali mu linnya lya Katonda.
Nene nabeba na mie maarmire iko naniletea uzito bure. Wacha nibebe arme ambayo ilikuwa jina la nani? Jina la Mungu. Wakristo, haleluya.
Abalokole Mukama yeebazibwe.
Sasa unaona kwenye shida si ya Bakristo.
Olaba kati awo we tuli abalokole, ebiseera ebisinga mu ntalo zaffe tetulwana nga tusitudde erinnya lya Yesu.
Mara mingi ndani ya vita zetu hatupigana na jina ya Yesu. Hatupigane na jina la Mungu.
Kati tetugenda n'erinnya lya Katonda,
Tunapigana labuda na mafikara ya kwamba
tulwana birowoozo byaffe, evillage yaffe oba mu culture yaffe
ku village yetu ama ndani ya kutime yetu tuko na esprit fulani.
tulinayo omwoyo gwe guti oba mwoyo gundi eyo sobi.
Hiyo ni erere kabambi. Kumbuka kwamba umeshakuwa ndani ya Yesu Kristo.
Jjukira oli mu Yesu,
Vile vya kiasilia ama jina ya tate yenu alikuwa karua, jaji wako alikuwa ka chef de village.
ebyekika oba erinnya lya jjajja yali kabaka, yali
Achana na vile, fanya kama Daudi, umwachie Saulo vyake.
chair mu kyalo, biveeko. Sawulo mulekere bibye, twala ekyokulwanisa kimu, erinnya lyani?
Beba arme moja tu ambaye ni jina la nani? La Yesu.
Linnya lya Yesu.
Ndani ya vita yote, kama tukitumania hii jina hii, kama tukitumainia uwezo ambao uko ndani ya hii jina hii, tutakuwa kama ba Daudi.
Mu lutalo oba mu ntalo zonna we twesiga erinnya lya Yesu, bwe tukozesa obuyinza obuli mu linnya lya Yesu, tujja kubeera nga ba David.
Na kwa ukweli bandugu, tuache kwanza kibibilia.
Tuve mu Bayibuli, Oba tuleke bya Bayibuli.
Tufanye tu observation simple. Biblia inasema kwamba Daudi alibebaka lijiwe
Okole observation, yasitula
akatia kumjaleti yake.
amayinja
Biblia inasema akaitupa, ilimpataka hapa kukichwa.
n'ateka n'akuba, yamukuba ku mutwe.
Sasa tuangalie kwanza kama vile nilikuwa nasema.
Tulabe nga bwe twogamba
Sasa vile mie niko hapa, mtoto kama ule Jordan, bo mimi naikosea vile niko Goliath sasa hivi.
omwana ng'oyo nga Jordan, ye abeere nga Goliath.
Mtoto kama Jordan akamate lijiwe aniitupie mie.
Kati omwana nga Jordan akwate ejjinja n'ateeka mu butidda, olowooza esobola okunzitta?
Kweli lijiwe yenye ule Jordan anaweza nitupia, anaweza niua kweli? Lijiwe yapata hikimo. Tuseme kwanza, tuache kwanza ya kibiblia.
Twogere amazima, Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Lijiwe ambayo Jordan anakamata yeye aniitupie mie, niameke nilikuwa nishajikufia basi tu.
Ejjinja ankube,
Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi akakamata lijiwe.
nakwata ejjinja.
Lijiwe alikuwa na representer deja jina ya mwana. Sababu alimwambia, wewe unanikuya na armire yako, mimi nakukuia na jina la Mungu.
Ebadde erinnya lya Katonda, kubanga badde mugambye nje oze n'ebirwanisa byo, nje ndi wano njize n'erinnya lya Katonda.
Sasa ile jina ya Mungu ikaingia mulijiwe ambayo Daudi alikamata.
Erinnya lya Katonda ejjinja, akayinja ako ne kamukuba waneeno mutwe.
Kale kalijiwe kakakuya mpaka mkichwa ya Goliati, paf! Biblia inasema kinaume kikaanguka, puf!
Bayibuli egamba n'agwa.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Imani
Okukkiriza kiringa obulalu, kubanga akaana kabadde n'okukkiriza.
kweli iko safuli. Sababu kale kapeti imani kalikuwa nayo. Bwana, ni ajabu sana.
Nga naye
Eti kuanzia leo tunaweza acha tumenia wa nguvu ya asilia.
okuva lwaleero banaye tulekerawo okwepangira ebyekika oba okwesiga eby'ensi, kubanga ffenna twayitayo nga brother we Cornelio yali yeenenya wano, twabeerayo mu byekika nga batusala oba tatu amaanyi,
Juu si bote tulipita kule Sasa vile ulikuwa unasikia kakaangu Kornelio alikuwa anazoea kushuhudia, kuomba msamaha. Sema tuliishi kumaasilia, tulikuwa na zoezi ya kuchanjiwa nguvu, dawa ya nguvu. Sasa bakisha kuchanja ile dawa yako ya nguvu, donc unakuwa unatembea na kifua iko juu.
bamala okusala ne bakutatuwa, otambula ekifuba nga gy'ogamba nogamba nje bansala, tewali asobola okunkuba, nange bansala ne bamuteekamu eddagala.
Unasema kama mimi nishakachanjiwa, hakuna mwenye anaweza nipiga. Na hata mimi niko naongea nilichanjiwa, niko na machalo ya nguvu. Lakini kenye mimi nafurahi, siku nilikuyaka kwa Yesu akabitosha vyote.
Naye bwe yajja eri Yesu, Katonda n'abijjamu byonna.
Na mimi nikamwambia vye, beba nguvu yenye mimi natumainia sasa hii ni wewe sasa.
Nagamba taata, twala amaanyi ge neesiga leero yegwe,
Bile vya kusema kama vya nguvu ya kupigana, vya kuchanjiwa, mimi sibitumainie tena.
oba amaanyi agalwana n'ebirala nje sikyabimanyi, sibimanyi.
Kuko mayangana tumainia nguvu yabo hapa ya kijamii.
Waliwo abakyesiga amaanyi gabwe, manayi nkumalamu amaanyi biveeko.
Ndakudekuraje, achana nayo. Unaona kiki Goliath?
Olaba Goliath, ekyo kigoliath akaana ne kajja ne kamukuba.
Unaona kiki Goliath? Si katoto kakimu na Jordan ndio kanamwangusha. Eti vraiment nguvu yenyewe Goliath alikuwa nayo ama mumasa ambayo Goliath alikuwa nayo, Daudi alikuwa na uwezo kule ya kumwangusha.
Amaanyi gabadde nago, omubiri gwabadde nagwo, olowooza oli abadde alina obuyinza omusuula wansi, naye kubanga David
Lakini kwa sababu huyu Daudi aliona kwamba arme ambayo inaweza kumsaidia ni jina la nani?
yalaba ekirwanisa ekisobola omuyamba, erinnya lyani?
Ni jina la Mungu.
Lya Katonda.
Beba hiyo jina ndani ya business, ndani ya kila kitu umefanya.
Situla linnya lya Katonda mu bizinesi yo, mu buli kimu ky'okola.
Unajua Pastor ndio alikuwa anatuambia hivi vile kule Kongo, anasema wakati kuna rendezvous, kama ni rendezvous ya kazi, rendezvous sa vile vyetu ya maaser,
Manyi omusumba yali atera otugamba nga tutali ERC, oba ayinayo appointment, oba appointment y'omulimu, oba ebyaffe bye tugendamu, yali abagamba nga tonagenda, ogamba taata ngenda mu appointment, nsitudde erinnya lyo, nkulembere, buli kye tugenda okukola bibeere wansi w'amaanyi go.
anasema kwanza kutuambia ava utoke, unasema baba, niko naenda kule rendezvous, nabeba jina lako naitangulisha, kila kitu tutafanya ikuwe chini ya nguvu yako. Ni siku moja pia nisikia mama alikuwa anatuambia na hapa marehemu Papa Abraham alikuwa na ile tabia.
Olunaku lumu maama yatugamba wano, Abraham oba taata ng'agenda office ne basiraamu, bw'atuuka agamba twebaze Katonda, ng'ayingira n'atandika n'agamba mu linnya lya Yesu mu maaso g'abasiraamu n'abalala nga tatya, kebeere ani obeere ani,
Sasa alikuwa anaenda kuingia kwa mabiro na kuba mizilma. Asa alikuwa akifika tu ase tushukuru Mungu. Anashukuru Yesu pale. Na iko mbele ya mizilma, asa alikuwa anaogopa. Ikwe mizilma, ukwe nani, anashukuru. Ile iko imani ya kabambi sana.
kukkiriza Katonda.
Ni kusema uko unatia jina la Bwana mbele.
Kwegamba n'erinnya lya Katonda n'okulembeza, n'olaga amaanyi agali mu Yesu Kristo.
Unaonesha nguvu ambayo iko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Papa, tusomee kwanza Biblia.
Tusabire Bayibuli.
Soma. Tusomee Wafilipi
Abafilipi,
ya pili 9 na 10 yake.
Philippians
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya majina yote.
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana. Uishi hata pale papa.
ne bokomaawo
Anasema kwa hivi Mungu alimtukuza sana, akampa jina ambayo iko juu ya majina.
n'agamba ku lwekyo Katonda yamugulumiza nnyo n'amuwa erinnya eri waggulu w'amannya gonna.
Si ndio maana Daudi anasema hiki kigoliati, ile jina Goliath Mimi niko na jina ambayo iko juu ya jina ya Goliath.
Y'ensonga lwaki David yagamba Goliath, erinnya Goliath. Nagamba nze nina erinnya eriri waggulu oba lisukkulumye.
Anasema wacha nibebe ile jina ya Mungu tu.
Nagamba kantwale erinnya lya Katonda ngende nayo.
Anaenda muaffronter Goliath na jina ya nani?
Nagenda nalwana ne Goliath mu linnya lyani?
Na jina ya Mungu.
Linnya lya Katonda.
Sababu Daudi alijua kwamba Goliath iko jina ambayo ilipewa tu na wanadamu, lakini jina ya Mungu iko juu ya jina ya Goliath.
Kubanga David yamanya Goliath erinnya lyaweebwa abaana b'abantu, naye Katonda liri waggulu w'amaanyi gonna.
Hii jina ya Mungu iko na uweza kuliko huyu Goliath.
Erinnya lya Katonda lirina obuyinza okusinga Goliath.
Daudi akabeba hiyo jina.
David n'asitula erinnya.
Utusomee pia Ephésiens 1 22 21 22.
Baefeso 1
Ephésiens 1 22 21 22.
21 22.
21 wa Efeso inasema hivi: juu sana kuliko utawala wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwa, si katika ulimwengu huu tu, lakini vile vile katika ulimwengu utakaokuja.
Ndiyo.
Na ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa kanisa.
Ah, Yesu.
Amen.
Amen. Kanisa Bethsaida, haleluya.
Haleluya. Amen.
Amen.
Eglise Bethsaida, haleluya.
Haleluya.
Unajisikilia neno la Mungu vile kuna kuambia.
Owulidde ekigambo kya Katonda byagamba Mukama.
Mimi na wewe tulishapewa jina.
Twaweebwa erinnya, linnya lya Yesu.
Jina la Yesu, si vile? Ndio maana tuko na insiste hapa.
Ensonga lwaki tuli mu kwogera wano twesinga abantu tubatizibwe mu linnya lyani?
Batu tubatiziwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mu linnya lya Yesu.
Sababu wakati tumebatizwa kwa jina la Yesu Kristo,
Kubanga bwe tubatizibwa mu linnya lya Yesu, waliwo amaanyi agayingira.
kuna nguvu ambayo imeingia ndani yetu. Sababu hiyo ile jina, Biblia inasema kwamba iko juu ya madomination yote.
Kubanga mu linnya, Bayibuli egamba linnya liri waggulu wa dominion yonna,
Iko juu ya makabila ama makutume.
ali waggulu w'amawanga oba ekika, buli kika na buli maanyi gonna
Na kila nguvu yote imeweka chini ya hiyo jina.
eri wansi, oba amaanyi gonna gali wansi w'erinnya lya Yesu.
Sina wewe uko Mkristo.
Nawe oli mulokole,
Haleluya. Haleluya. Tukue active bandugu. Sina wewe uko Mkristo.
tulina okubeera active kubanga tuli balokole.
Sasa kuwa Mkristo tayari uko na ile jina ya Yesu Kristo ndani yako.
Kati obeera omulokole, oyina already erinnya lya Katonda.
Sasa shida iko wapi?
Obuzibu buliwa?
Wakati yenye Biblia iko nakwambia Daudi alibeba jina ya Mungu akaafronte Goliath.
Bayibuli bwetugamba David yasitula oba yatema erinnya lya Katonda n'alumba Goliath.
Daudi hakuona taa ya Goliath.
Teyalaba mubiri gwe, teyatunulira history ya Goliath, naye yalaba obuyinza David bw'alina mu Katonda, n'agamba ngenda mufesinga.
Daudi hakuona historia ya Goliath. Lakini aliona uwezo ama nguvu ilikuwa ndani ya jina la Mungu. Akasema tamuaffronter face to face. Sasa Wakristo wa leo, mie na weye, mbona tuko na boga ya kuaffronter ma obstacle?
Abalokole olwaleero, nze naawe nga tulina okutya okulumba ebituziiza, obstacles.
Mbona tuko na woga ya kuaffronter baadui?
Tulina okutya abalabe baffe.
Eti unaweza jitilia ujasiri kama huyu Daudi?
Simanyi oba osobola okwezaamu amaanyi nga David, n'oyambala amaanyi David gayina.
Unaweza jivalisha ujasiri ambao ulikuwa ndani ya Daudi? Usitazame vyenye viko na kuintimidate,
Tolina okulaba ebintu ebikwintimidatinga, kubanga bwavu, ondwadde, oba buulo, oba obutazaala, obugumba, ebyo byonna yamanya.
kama ni chômage, kama magonjwa, kama célibat, kama stérilité, ni majina tu. Haleluya. Biblia inakuambia ndani ya neno ambalo mtumishi ametusomea, jina la Yesu iko na uweza, iko juu ya hii majina yote.
Bayibuli egamba wano we tusomye, erinnya lya Yesu lirina obuyinza, li waggulu wa byonna.
Chômage, jina ya Yesu iko hapa juu.
Wegamba ekyo ekikusumbuwa, Katonda ali waggulu wakyo.
Stérilité iko hapa. Jina ya Yesu Kristo iko hapa.
Obutazaala ali wano, Katonda ali waggulu nnyo, asukulumye.
Sasa jua nini tusiponde hivi?
Lwaki tolinnya okwata erinnya lya Yesu?
Kamata hii jina ya Yesu tu. Ponda hivi, haina nguvu, sababu wakati ukikuwa na imani.
Linnya tebalina manyi, kubanga
Shida kubwa ni kusema boga inatupita sana.
ekisumbuwa abantu okutya.
Na njoo kule ku 1 Samuel kwa mtumishi alisoma mbele.
So nga we twasomye Samwiri yasooka 17, nga baatya baatitizi okuwulira Goliath ng'asoundinga, ne bagamba tufudde.
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanasikia boga. A chaque fois wakisikia habari ya Goliath, balikuwa wanasikia boga sana. Haleluya. Unaweza ondoa boga kuanzia leo.
Simanyi oba okuva olwaleero osobola okujja okutya munda mu ggwe.
Unaweza ondoa boga kuanzia leo. Unajua, nakumbuka kule kwetu ku village tulikuwa na ile zoezi ya.
Jjawo okutya. Waabwe mu kyalo
Sababu kule hivi nyie mtushie tuko bien hapa banduku.
wano tuli bulungi,
Mambo ya sorcellerie tuko tunasikia habari la buda.
obulogo tuwulira jase mawulire, ffe nga tulaba ebintu
Sisi tulikuwa tunaiona hivi. Ile balikuwa naita kolema tale ya usiku. Ulikuwa unaiona hivi na inatembea kisha inapotea.
nga taala kiro, taala ng'ejja neyitawo neewo, nga bali abatamivu
Sasa kulikuwa wale bakunya pombe wa kuma village. Balikuwa na zoezi. Aisha lewa pombe yake.
bamanyira amanyi okutamira, atambula nga gamba nze temugenda obulogo bwammwe temusobola, Nga talina obuyinza yadde ayogera just okwejjamu okutya.
Iko na anatembea anasema, hamtaniua, hamtanifanya kitu na bulozi yenu. Na hana hata kitu, kanaongea Vile tu. Na unakuta ile kuongea tu na balozi wanaogopa. Sasa shida, mimi na wewe tulishapewa jina.
Okwogera abalogo ne bamutya. Kati ffe twaweebwa erinnya.
Mimi na wewe tumeshapewa jina ambayo iko juu ya majina lote.
Nze nawe tulina erinnya eriri waggulu w'amannya gonna.
Tumeshapewa jina ambayo iko juu ya uweza yote.
Twaweebwa erinnya erisukulumye, naye okutya abalokole tutya.
Lakini woga wa Kristu, woga wa Kristu, woga.
Okutya okuli mu balokole.
Ondoa woga.
Jjawo okutya.
Ondoa woga kama Dawidi, tutakuwa washindi.
Nga David, jjawo okutya ojja kuwangula.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Tena kama nilisema, hii confiance ama kutumainia Dawidi ilimpatia ujasiri.
Nga bwe nagambye, obwesigwa oba okwesiga Katonda gwawa David obuvumu.
Alitumainia Mungu wake 100%.
Yali yeesiga Katonda we.
Aliona kwamba Mungu mwenyewe anatumania
Namanya Katonda we tasobola omudisappointinga David agenda kugwa wansi, ate ekyo kyakolebwa n'esigala mawulire oba history.
ataangusha Goliath. Na njo neno ambayo ilifanyika ile siku na ikabakia historia. Na mpaka leo tuko tunaongea hii historia sababu kulikuwa mjasiri, huyo mjasiri Dawidi
Ne paka olwaleero ebyafaayo bya David tuwulira kubanga yali alina obuvumu.
ambaye aliondoa woga mbele ya Goliath,
Yaggyawo okutya n'amusanyawo oba n'atta Goliath.
akamaliza Goliath. Ingiza hiyo ujasiri ndani ya maisha yako.
Olina okwezamu amaanyi, olina okulumbagana, olwane, olumbe, lumba ebiyimiridde maaso go ebikulemesa, kubanga olina oyo alina obuyinza.
Affronter ma obstacle. Hapana ogopa. Uko na yule ambaye iko na nguvu. Uko na yule ambaye iko na uwezo. Atakushindania. Ya maana tu tosha woga, tia confiance.
Jjawo okutya, teeka obwesigwa ku Katonda.
C'est fini. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Aleluya.
Ndiyo, tunaendelea mbele.
Tweyongerayo.
Habari ya tatu ama siri ya tatu ambaye ilimpatia huyu Dawidi ujasiri.
Yokusatu, kyama ekyokusatu kyamuwa David obuvumu.
Dawidi, maisha ya kuabudu Mungu kwake ilikuwa style ama mode de vie.
David, obulamu obw'okusinza Katonda wegamba obwali obulamu bwe buli lunaku.
Haleluya.
Haleluya.
Nimesema kwamba maisha ya kuabudu Mungu ama kusifu Mungu, Daudi akaifanya mode de vie yake ama akaifanya vie quotidienne yake.
Ŋŋamba okusinza Katonda oba okwebaza Mukama, kutendereza Katonda, yakifuula obulamu bwa bulijjo.
Haleluya.
Haleluya.
Nitagusia ile kitu hapa sana.
Waneeno wengendo okwogera nnyo.
Betsaida.
Bethsaida.
Hii kitu nitaigusia sana.
Kintu kino ndakyogerako nnyo.
Heureusement na muda imeenda.
Obudde.
Tutanyamazia hapa.
Naye wano wetugenda oyimirira.
Na siku Mungu ataturuhusu tuendelea mbele.
Na Katonda lw'atuyamba tujja kweyongerayo.
Nimesema kwamba Dawidi maisha yake aliifanya ikuwe mode de vie ya kuadorer Bwana.
Agambye David bulamu bwe yabufuula obulamu obusinza Katonda.
Hapo tusomee kwanza Biblia.
Tusome Bayibuli.
Tusomee 2 Samuel.
Samwiri wokubiri
2 Samuel 6 beba 14 na 15 yake.
6 osoma 14 15 mu 2.
Na 4.
Ndiyo.
Daudi akacheza mbele ya Bwana
Dawidi akacheza mbele ya Bwana
David n'azina mu maaso ga Katonda maanyi ge gonna.
kwa nguvu zake zote. Daudi akavalishwa na efodi ya kitani. Hivi Daudi na nyumba nzima ya Israeli walipandisha sanduku ya Bwana kwa shangwe na sauti ya baragumu. 16.
Ndiyo.
Na ilikuwa wakati sanduku ya Bwana ilipokuja nyumbani mwa Daudi, Mikali binti ya Saulo akaangalia dirishani, akaona mfalme Daudi akiruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Twende ku 20 mpaka 23.
20. Halafu Daudi akarudi kubariki nyumba yake. Na Mikali binti ya Saulo alitoka kukutana na Daudi, akasema, mfalme wa Israeli alikuwa leo na utukufu namna gani, akijifunua leo mbele ya macho ya vijakazi wa watumishi wake kama mmoja wa watu bure, ambavyo anavyofunua pasipo haya.
Ndiyo. Akasema, namna gani
Daudi akamwambia Mikali,
Dawidi akamwambia,
David namugamba,
ilikuwa mbele ya Bwana ambaye alinichagua juu ya baba yako na juu ya nyumba ya Israeli yote kuniweka kuwa juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli.
Israel
Kwa hivi nitacheza mbele ya Bwana.
Ndiyo.
Na nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa chini kabisa kwa macho yangu mwenyewe.
Chini.
Lakini vijakazi uliosema juu yao, wao wataniheshimu.
Ndio.
Na Mikali binti ya Saulo hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Aha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Alo, andiko ambayo mtumishi ametusomea iko natuonesha maisha ya Dawidi.
Wetusomye etulaga obulamu bwa David.
Nimesema kwamba maisha ya Dawidi alifanya ikuwe maisha ya kawaida ya kutukuza Bwana.
Nagambye obulamu bwa David yafuula bulamu bwe bubeere bwa kusinza Katonda bulijjo.
Sasa hiyo siku ambayo mtumishi ametusomea,
Nti wano wetusomye
Biblia inasema kwamba Dawidi alichezaka ile siku.
Bayibuli egamba David yazina nnyo
Bakamfunga kama kikwembe, Job alisema efodi hapa kukiuno.
ne bamusiba efodi n'akuba dansi.
Kapiga dance, akapiga dance. Bibi yake akakuwa anaangalia asema,
Mukyala we najja n'agamba Mikali,
mfalme huyu Dawidi, mfalme Daudi yuko anacheza hivi mbele ya watu.
ngamba mu Kabaka David
Sasa akakia anamwambia, asa, mfalme, leo utukufu gani likukamata?
najja n'amugamba Kabaka, leero ekitiibwa ki kikugwiridde oba ssanyu ki ly'obadde nalyo otuuke ku level y'okuzina
Ama leo furaha gani likukamata? Ambao umecheza muniveau paka na ile. De façon que paka nudité yako,
paka engoye ne zigwa n'osigala bute mu maaso g'abazaana.
haleluya, imeonekana mbele ya baserviteur yako. Daudi akamwambia, anasema, kama nilicheza vile, nilikuwa nacheza mbele ya Bwana wangu, si vile?
David n'amugamba nti okuzina amazina mbadde nzinira Katonda Mukama wange.
Sasa kenye nilisema, Daudi huyu alikuwa na siri ya ile kitu.
Kye nagambye David abadde amanyi ekyama
Na kile niko naongea hapa leo, kukosoa Bethsaida kanisa yetu.
kye ŋŋamba olwaleero Bethsaida Church yaffe
Kenye mimi nafanya observation depuis nilifika hapa.
yeemaze okulaba okuva ndi wano kintu kino wano
Hii kitu hii imetukosa sana ku Bethsaida.
tetukirina mu ffe.
Kwa kweli mara mingi naongozaka nyimbo hapa
Amazima ga Katonda. Ebiseera ebisinga nkulembera ennyimba mu kwaya
ndani ya kwaya, si vile hata ndani ya moderation.
neewanga mu kukulembera service banaye tukyuke,
Banduku Bethsaida tugeuke. Tuko kilo sana.
tuli tuzito tuzitowa nnyo.
Kanisa kwa nilikuwa nasalia Kongo, balikuwa na ile timu walikuwa naita CDA, Cellule d'animation.
We yali yasabira badde balina ttiimu bagiyita Sedia nga bagiyita ekitundu ekya animation.
Donc balikuwa bale bakipanda kumazabao tu.
Bayingira mu kubatuti
Hakuna vya kusema oh, tusimame tuchezee Bwana.
tebasobola okugamba yimirira tuzinire Katonda.
Kanisa mzima inasimamaka na banaanja cheza na ile kwaya.
Church yonna eyimirira ne batandika okuzina n'eyo kwaya.
Lakini hapa Bethsaida wanduku, tugeuke.
Naye wano Bethsaida tukyuke, abantu tulina ebitulemesa.
Batu tuko kilo hapa sana. Niko na batu mimi na apreciaka hapa. Papa Daudi huyu. Kweli kabisa kuko majina mengine
Alina abantu bakola ki?
nafatanaka.
Beebaza oba okuappreciatinga David oyo daddy oye azinira Katonda erinnya okusinza Katonda.
Huyu papa vraiment nazoka kumuona na ile kitu. Mungu akubariki mtu. Kwa hiyo kusifu, kuchezea Mungu. Naona hapa mara mingi kama kwaya imepita, wa kwanza mwanasimama na kwa yeye.
Alaba kwaya ng'eyisewo ayimirira asooka ebeera David n'atandika okukubira dansi Katonda.
Anajiunga na kwaya kufanya nini? Kuchezea Mungu. Lakini unaona pengine kule na moderator anaweza kusema banduku tusimame tusifu Bwana.
Balala omukulembeze ayogera ekintu, baanaye tuyimirire tusinze Katonda.
Unakuta watu wanekala kubiti yao.
Sanga abantu bali mu butebe bwabwe, bantu tukyuke.
Banduku tugeuke. Kama tunataka tupate ujasiri kama Daudi, tujitie ba adorateur.
Bwe tuba nga twagala okufuna obuvumu tubeere abantu abasinza Katonda.
Haleluya. Wacha nikwambie kwanza kwa nini mimi na tunapasha muabudu Yesu.
Kankubulire lwaki nze naawe tulina okusinza Katonda.
Wacha mtumishi atusomee neno hapa.
Atusomere
Utusomee kwanza Isaia 43:21. Ndio.
Watu wale nimewaumba
43:21.
Watu wale nimewaumba
Abantu abo
kwa mimi mwenyewe
kwa mimi mwenyewe.
nabatonda, batonda munje.
ili watangaze sifa zangu, ili watangaze sifa zangu.
Anasema hivi, mwenyeko anaongea kitu ni Mungu.
Agambye Katonda yayogera,
Anasema watu wale wenye niliwaumba.
agamba abantu abo nabatonda.
Mama na papa si tuliumbiwa na Mungu eh?
Taata bamama twatondebwa Katonda.
Watu wale ambao niliwaumba ili watangaze sifa zangu.
Abantu abo wenatonda basobole okwogera erinnya lyange oba ekitiibwa kya Katonda.
Daudi alielewa kile kitu. Kama niliumbiwa na Mungu ni kwa ajili ya kutangaza sifa zake.
Yategeera obanga yatondebwa Mukama ali awo, kubanga
Sababu wewe utekala chini na batu wiko na sifu Mungu.
tojja tuula
Donc ni kusema sasa unekalaka chini, Mungu anekala mkiti yake eh?
Katonda naye ng'atudde. Okutuula ku Katonda ng'atudde afuna
Eko napokea sifa ya kwaya ama ya baimbaji tu.
Na wewe unekala unataka ile sifa yenye Mungu iko napokea na wewe kwa yako, si vile?
Tendo okuva abayimbi naawe n'otuula. Oyagala Katonda byafuna naawe ofuneko, nedda, kyuka.
Tugeuke. Kweli mimi nawaambia hii kitu hii.
Nze mbagambye tulina okukyuka.
Tugeuke. Kusifu Mungu iko obligation.
Okusinza Katonda libateeka si omukulembeze otwegayirira, nedda.
Hapana moderateur alikuwa anakubembeleza banduku msimame tusifu Bwana, hapana. Haiko vya kubembelezana. Anasema hapa ndani ya Isai, alikuumba, aliniumba mie kwa sababu ya kutangaza sifa zake.
Tetulina otalina otwegayirira. Yakutonda n'antonda ffe tusobole okuwaayo oba okusobola okwogera obukulu bwa Katonda.
Sasa mabombasi ya nini? Mbele ya Bwana njoo tutakuwa tunaikala vile? Hapana.
Mu maaso ga Katonda tetulina okutuula.
Iko mwana anapasha kala kukiti chake cha enzi.
Ali omu asobola okutuula ku namulondo mu ggulu.
Kula mbinguni. Malaika, Biblia inasema malaika na ba 24 vieillards.
Malayika, Bayibuli egamba bali eyo bazeeyi 24, mulimu gwabwe kukola ki?
Kazi hapo ni kufanya nini? Ni kumwabudu tu.
Okusinza Katonda.
Hakuna maombi kule mbinguni.
Teriyo okusaba.
Yenye iko kule ni maabudu tu na sifa.
Osaba biki? Osaba ani? Eyo tuli just okusinza.
Sasa ule Mungu mwenye biko naabudu kule mbinguni.
Kati Katonda gwe basinza ye Katonda gwe tubulira wano.
Si ndio Mungu mwetuko tunahubiria hapa. Kisha uone kala.
Tigwe n'otuula.
Malaika mbinguni bako napika goti kuabudu Mungu.
Bamalayika mu ggulu baafuukamira basinza Katonda.
Wakati sisi tuko naimba hapa ama kwaya iko naimba ama mtu iko naimbia Yesu hapa.
Ffe nga tuli mu kuyimba, kwaya eri mu kuyimba oba muntu ayimbira Yesu.
Mbinguni malaika biko chini.
Mu ggulu bamalayika bali wansi naawe n'otuula.
Wewe naona fanya nini? Unaikala mkiti yako na Mungu kule mbinguni yuko mkiti.
Katonda ng'ali awo naye atudde.
Iko kitu itazuia baraka yetu.
Ebyo bijja tulemesa okuyingira mu mikisa gyaffe.
Iko kitu itazuia ufungulivu wetu.
Manya ndino ekigenda olemesa okusumululwako.
Haleluya. Sikuintimide wala sikufrustre.
Si kumalamu amaanyi oba si kutiisatiisa, naye nze njagala just
Lakini nilikuwa nataka nikuambukizie tu. Nitamalizia na kaushuhuda kidogo.
transferringa.
Wakati nifika ku Bethsaida ile 2017, nilikutaka grand frère yangu ambaye ni Papa Cornelio.
Ayinayo obujulizi bwe yatuuka Bethsaida yasiŋŋana Korneliyo mukulu we.
Papa Cornelio alikuwa anachezea Mungu hapa mpaka kanisa mzima inachekaka, si vile mnakumbuka?
Korneliyo yali azinira Katonda wano. Kyaki yonna ng'eseka ng'akuba ddaasi wano eno ng'omulalu.
Alikuwa anapiga mashite samwenda bazimu. Enye ubibi wa nani wa Daudi alikuwa anamwambia bwana yake hapa.
Oli we bagamba mukyala wa David yatuuka wano 2017 ng'ayina akyali wali Namasuba.
Nilikutaka Papa Cornelio 2017 alikuwa anamwaia yule ndugu yangu na alikuwa angali na masubu. Ulikuwa unafika kwa Papa Cornelio.
Wali otuuka ewuwe
Ama ile wakati tulifikaka tu, bandugu yetu ya jamaa walikuwa wanafika hapa Kampala.
we twatuuka abantu abali bajja wano yali atulabirira, alebaleetera mugati ku makya, akomawo evening, kiro y'ennyama, sukaali.
Papa Cornelio alikuwa anatugaramia, anaweza waletea mkate asubuhi, atarudia magharibi, kilo ya nyama, sukari. Alikuwa anapata pesa yule ndugu yangu.
Yali afuna ssente, naye yatuuka time nga tuli wano mu kwaya, naye ntandika omugamba tokyakuba ddaasi, abeeramu embeera etategerekeka.
Lakini ilifikia wakati moya na tuko naye mkwaya hapo. Mimi naanza kwa namwambia ndugu yangu, hauchezake tena. Anakuwa mahariari moya hivi tu. Ilifikia wakati mwasimuteme mbaya, lakini niko na pasio ushuhuda.
Soogera bubi naye mbawo obujulizi.
Papa Cornelio alishite.
Ya ebintu byagaana okutambula, neyeerabira emikisa gye gyali mu kuzinira Katonda.
Sasa alikuwa na sababu kama baraka yake ilikuwa ndani ya kuchezea Yesu. Alikuwa kwa kweli, alikuwa mimi nilikuwa namtaka fou de Jésus.
Yali amuyita mulalu wa Yesu, teyali nga talaba myaka gye, ye ng'agwa wansi awo n'eebaka wansi.
Hakuwa anaona miaka yake, anaweza jitupa na shite pale, watu wengine wanamcheka. Lakini nyuma yake alikuwa anavuna.
Naye yali afuna, naye oluvannyuma n'atandika okuwulira ssuubi.
Lakini mwisho akaanza kuwa nasikia haya. Na mkwaya anakuwa na mabitu vitu tu mpaka vile mlikuwa anatoka hapa anakuwa tena mkwaya.
Ne mu kwaya paka we yakola ki n'ava mu kwaya.
Mwenezi yake alitokea mkwaya. Hakuna sababu.
Olowooza ekyamujja mu kwaya tewali nsonga yonna, tewali,
Hakuna sababu. Juste ma incompréhension tu.
just obutategeera n'aleka okuyimbira Katonda.
Akaacha kuimbia Mungu. Mwisho anafanya nini? Saa iko nje.
Kati wane nali outside.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Yenye itakuwa ombi yangu sasa vile narudilia.
Kyenkusaba,
Tubadilike mwi kitu.
tulina okukyuka mu bintu bino.
Wakati sifa ziko naimbiwa, wakati maabudu iko naimbiwa, tafadhali tukue tunaingia ndani ya hiyo.
Tendo bwe yiyingira, okusinza n'okutendereza lulina okuyingira mu bintu.
Wewe haumushinde Daudi.
Gwe tomusinga David, yali kabaka.
Daudi alikuwa mfalme. Wewe sio kama uko tena chef de quartier sio, au hata chef d'avenue.
Simanyi oba oli ne chairman oba oli ani mu kyalo.
Sasa unamshinda Daudi nini?
Gwe osinga David, omusinga ki?
Ama mimi namshinda Daudi nini? Simshinde kitu. Sasa kama Daudi alikuwa anashusha ufalme wake chini, anachezea Mungu, anaabudu Mungu kama mwenda wazimu, mpaka bibi yake anajimoke naye.
Kubanga David abadde ateeka bukabaka bwe wansi n'akubira Katonda ddaasi, n'asinza Katonda nga mulalu.
Pale kule verse yenye mtumishi anasoma, Biblia inasema le fait ya bibi yake kujimoke na Daudi akuzalaka ule mama.
Wetusomye Bayibuli egamba oyo omukyala we okuvuma David teyafuna mwana.
Mungu yuko anaangalia intérêt yake.
Katonda alaba magoba ge.
Acha kwa nikuulize, unaona Mungu anakulaka nini?
Kankubuuze, omanyi Katonda gy'alya?
Mungu anakulaka nini? Daista, Mungu anakulaka nini?
Katonda alya ki?
Una chakula ya Mungu.
Katonda alya ki?
Kisha wewe sasa unamuima hayo, eh?
Katonda alya ttendo n'okusinza.
Kisha mimi namuima hayo.
Kati oluvannyuma n'ogaana ogimuwa, bwe yalaba ono omukyala ayagala ku
Sasa wakati Mungu anaona kama huyu bibi anataka décourager cuisinier wangu. Daudi alikuwa cuisinier wa Mungu. Anasema wacha kwanza nimpige huyu fimbo.
discouraginga omufumbi wa Katonda. David yali Ikuka oba afumba mmere.
Stérilité paf. Pour que asiendelee kumdécourager cuisinier wake.
Katonda n'amukuba obugumba alekerawo.
Eti kuanzia leo tutakuwa ba cuisinier ba cuisinière ya Mungu.
Okuva olwaleero tugenda fuuka ate tutandike okusinza n'okutendereza Katonda.
Tutakuwa wapishi wa Mungu. Mama unasema kizuri sana, sifa na maabudu. Acha kwa okay, c'est bien. Sasa ulikuwa hapo acha napigia watoto yako. Lakini sasa unakuja hapa pia pigia naye Mungu.
Bw'ova waka abaana obafumbira, bw'otuuka wano olina okufumbira ne Katonda.
Najua nyuma yake ya kumpigia Mungu.
Bw'omala okuwa Katonda, omala okulya waliwo ekigenda okukolebwa.
Saa atakula, kuna kitu itafanyika ndani ya maisha yako. Eti kama niliongea mbaya utanisamea.
Simanyi oba nayogere bubi onsonyiwe, naye ekintu kyali kinkwatako nnyo.
Lakini ni kitu ambayo ilikuwa inanigusaka sana. Na iprofite niongee ndani ya mahubiri sababu haiko mzuri tugeuke.
Yabadde atutte akaganya okwogerera mu kubuulira nga tulina okukyuka.
Tulishaingia kwa makanisa huku nje, unaangalia namna biko na adore mpaka unasikia yako unaingia wewe peke.
Eyo outside olaba abantu basinza Katonda, naye ffe Bethsaida tuggyewo obunafu mu kusinza n'okutendereza.
Lakini Bethsaida, tutoshe uzito. Saa ya maabudu na sifa tubadilike. Najua kwamba itakuwa baraka kwangu, itakuwa baraka kwako.
Kigenda okubeera emikisa mu bulamu bwaffe n'obulamu bwo.
Hivi tukutane siku ijayo. Na Mungu akubariki.
Mukama akuwe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo.